Hi, habari zenu, karibuni tena kwenye Vaileth's Kitchen. Nawapenda guys, lakini samanini niliwa promise kwamba nitaposti video ile juzi, sijui ilikuwa, lakini nilishindwa kuposti kwa sababu nilikuwa na mambo mingi, nikashindwa kuposti video. Lakini namshukuru Mungu leo nimepata neema ya kuiposti. Nilisema nitaposti video inahusiana na watu wanaohitaji kupunguza uzito. Kama na wewe upo unahitaji kupunguza uzito, hii video inakuhusu moja kwa moja. Hakikisha unaangalia video hii mwanzo mwisho ili uweze kupata maelekezo mazuri na upate kuelewa. Sawa. Kitu kingine cha pili cha muhimu, mwisho wa video hii nitatoa namba yangu ya simu ambayo hiyo namba unaweza kuitumia kunitafuta WhatsApp. Hii namba ni ya WhatsApp tu. Kwa hiyo utanitafuta kwenye WhatsApp, either unahitaji kuniuliza lolote kuhusiana na namna gani utapunguza uzito. Na pia sitokuchaji pesa yoyote. Ninachokihitaji ni kwamba wewe uweze kufanikiwa. Mtu mwingine ataniuliza kwa nini unatuambia kwamba tupunguze uzito na wakati wewe mwenyewe bado ni mnene. Jamani, kitu ukiwa unakijua ni vizuri zaidi kuwashirikisha wengine ili waweze kufanya wafanikiwe. Diet hii mimi nilishaitumia na wiki ya kwanza tu nilipunguza kilo 5. You can't believe, lakini ukweli ndio huo. Wiki ya kwanza tu nilipunguza kilo 5. Na ninategemea sana kuona watu mkifanikiwa humu kupitia diet hiyo, na watu waje kutoa ushuhuda kwamba nimetumia hii diet na nimepunguza kilo fulani. Hii diet inapunguza kuanzia kilo 4 hadi kilo 18 kulingana na wewe mwili wako una react vipi. Mimi wiki ya kwanza tu nilipunguza kilo 5. Je, wewe? Aya, kwenye diet hiyo hutoruhusiwa kula vyakula vya wanga aina yoyote. Cha pili, hutoruhusiwa kula chakula cha sukari cha aina yoyote. Kwa kama wewe ni mwenzangu na mimi unapenda chocolate, hapa hatuli chocolate, hatuli ice cream, hatunywi juisi wala soda ya aina yoyote yenye sukari. Wala hata zile ambazo wanakuwa wameandika sijui ambazo hazina sukari huruhusiwi kutumia. Vyakula utakavyotakiwa kutumia kwenye hii diet, utatumia mayai aina yoyote, aidha ya kuku, ya bata, ya ndege, ni wewe tu kutokana na imani yako. Lakini pia utaruhusiwa kula nyama aina yoyote kutokana na imani yako. Samaki aina yoyote kutokana na imani yako. Dagaa utaruhusiwa kula. Utaruhusiwa kula pia hii karanga, lakini karanga usile zile zilizokaangwa wala zilizochemshwa. Kula karanga mbichi ambazo hazijakaangwa wala hazijachemshwa. Lakini pia utaruhusiwa kula mboga ya majani ya aina yoyote. Pia utaruhusiwa kunywa maziwa, utaruhusiwa kunywa kahawa, utaruhusiwa kunywa chai, utaruhusiwa kunywa maji. Lakini hakikisha kwenye vinywaji vyote hivyo havina sukari. Na juisi ambayo unaruhusiwa kunywa humu kwenye hii diet, utatumia juisi ya parachichi, juisi ya tango, juisi ya tangawizi, juisi ya ukwaju. Lakini hizo juisi zote hizo hakikisha hauweki sukari. Naamini tunaelewana hapo. Usiweke sukari kwenye chai wala kwenye kinywaji chochote. Usiweke sukari kwenye juisi yako ya aina yoyote.
Muda gani unaruhusiwa kutumia chakula, yaani kula chakula, kuanza diet yako? Anza siku yoyote ambayo unahisi kwamba uko tayari kuianza. Na unapoanza hii diet, hakikisha hauachi hadi siku 21 zinapotimia, wiki 3. Hii diet angalau itakuletea matokeo mazuri endapo utaifanya kwa muda wa wiki 3. Kwa muda wa wiki 3 naamini utakuwa umeshapunguza kilo nyingi sana. Na pia zingatia muda. Muda wa kula chakula utaruhusiwa kula kwa chakula cha asubuhi utaruhusiwa kula kuanzia saa 12 asubuhi mwisho saa 4. Ikishafika saa 5 please usinywe chai asubuhi. Lakini chakula cha mchana utaruhusiwa kula kuanzia saa 6 hadi saa 8. Ikishafika saa 9 please usile chakula. Na chakula cha usiku utaruhusiwa kula kuanzia saa 12 jioni hadi saa 2:30. Ikishafika saa 3 please usile chakula. Ukizingatia muda pia itakusaidia wewe kupata matokeo mazuri sana. Lakini usijinyime kwenye hii diet, kula ushibe. Kama unao uwezo wa kula mayai 10, kula yote. Kama unao uwezo wa kula maparachichi mawili ukayamaliza, kula yote. Usijinyime, kula ushibe. Lakini pia kitu cha kuzingatia, usiende gym, sijui kufanya mazoezi, sijui nini. Hii diet haihitaji mazoezi. Kama utahitaji zaidi kuendelea kupunguza kilogram kwa baada ya wiki hizo 3, utahitaji kuendelea kupunguza zaidi, tumia namba yangu ya simu hiyo ambayo nitakayoitoa mwisho wa video hii ili kuniuliza maswali baada ya hizo wiki 3 kwamba utafanyaje ili kuendelea kupunguza kilo. Baada ya hizo wiki 3 ndipo utaruhusiwa kuanza kufanya mazoezi, lakini kwa hizi wiki 3 usifanye mazoezi yoyote yale, kwa sababu unaweza ukapata kizunguzungu kulingana na kwamba mwili wako haujazoea kula vyakula vya namna hii kila siku. Unaweza ukawa unakula lakini sio chakula ambacho umejijengea kula kila siku. Kwa hiyo hakikisha usiende kufanya mazoezi, wewe kula tu chakula ushibe. Zingatia muda. Lakini ikifika jioni ukasikia njaa, unaweza ukatafuna korosho au ukatafuna karanga mbichi au ukala saladi. Ya, kwenye mboga za majani pia unaweza ukatumia ukala hata kachumbari. Lakini kitu kingine cha kuzingatia, hakikisha kila mlo wako unakula mboga za majani. Lakini usile mboga za majani nyingi, unakula mwisho vijiko viwili. Yaani unapakua vijiko viwili tu vya mboga za majani kwenye hicho chakula unachokula muda huo. Ukisikia njaa unaweza ukanywa chai, either ukanywa kahawa, ukatafuna cashew nuts au ukatafuna peanuts hivyo. Usishinde njaa. Ukisikia njaa fanya hivyo nilivyokuelekeza. Lakini pia nitawapostia video nyingine kuwatumia njia nyingine ya kupunguza mwili kwa kutumia juisi ya tango. Na pia nitawatumia video nyingine kupunguza mwili kupitia kunywa chai ya tangawizi. Nitaelekeza namna gani ya kutengeneza hiyo chai hadi ambapo itakuletea matokeo mazuri. Namba yangu ya simu ni 06 25 44 16 07. 06 25 44 16 07. Na kama itakupendeza vizuri zaidi, ukianza diet yako, ukila chakula cha asubuhi nitumie picha, chakula cha mchana nitumie picha, cha usiku nitumie picha, ili niweze kucomment kwenye hicho chakula ambacho unachokula, kama unakula sahihi au sio sahihi. Lakini maziwa unayotakiwa kutumia pia, usiende kutumia maziwa yale wameandika Yani tumia yale maziwa ambayo wameandika. Kama unatumia maziwa ya dukani, tumia yale maziwa wameandika full cream au yeah, wameandika full cream, I think so. Yale ambayo wameandika full cream, yeah, au whole cream, I think so, yeah, nahisi wameandika hivyo, yatakusaidia pia hayo. Usitumie yale maziwa sijui wameandika low cream sijui nini, hapana. Tumia maziwa ya full cream, ndio yatakao kuletea matokeo mazuri zaidi. Please guys, usisahau kusubscribe, like, comment. Na wapenda, uliza swali kwenye comment ili na mimi nitakujibu kwa wakati husika. I love you guys. Don't forget to subscribe. Bye.